Mkoa wa Morogoro umekuwa mkoa wa tatu kwa baadhi ya wakazi wake waliopitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao unajengwa kwa awamu ya kwanza kutoka mkoani Dar es Salaam hadi Morogoro. Lakini je, ni kwa kiasi gani wasomi na wanasiasa katika mkoa huo wa Morogoro wanazungumzia mradi huu? Huyu ni Profesa Shazia Mnyuku ambaye pamoja na mambo mengine amesifu juhudi za Rais Magufuli za kuijenga reli hiyo.
Ni jambo ambalo yani tulikuwa tunasema kwamba hivi huyu ndugu ambaye ameileta hii kitu ametokea wapi? Labda hakutokea sayari hii. Itakuwa nzuri sana kwa sababu itaongeza ufanisi katika nyanja mbalimbali za uchumi, usafirishaji wa watu wenyewe, wa bidhaa, na vile vile utakuwa unahifadhi sana barabara zetu ambazo zimekuwa zikiharibika miaka nenda rudi.
Mtazamaji, ni kukumbushe, Profesa Mnyuku ni miongoni mwa wafidiwa wa SGR.
Wakazi wa mkoa wa Morogoro wanashukuru sana kwa sababu ya ile kasi ya usafiri ambayo itakuja. Wanasema tu mradi tu usalama katika usafiri uwepo. Maana ziko ajali pengine kwa ajili ya mwendo kasi, pengine watu watagongwa njiani, pengine mifugo itagongwa njiani, pengine labda kama ufanisi sio mzuri sana treni zitaanguka. Lakini mbali na hapo, kama usalama utakuwa unahakikishiwa, wananchi wanashukuru sana, akiwepo mimi mwenyewe hapa.
Sawa, Profesa, umepata cheki yako, umepata hundi yako hiyo, umeridhishwa na kiwango?
Mimi nimeridhishwa kwa sababu kanuni iliyotumika ni ile ya haki kabisa. Haki kwa serikali na haki hata kwetu sisi. Watu walikuwa wanategemea pengine watakuwa wanavuna mabilioni na mamilioni mengi na vitu kama hivyo. Lakini ikitokea hivyo, fedha za kutengeneza hiyo reli ambayo tutaifaidi zitatoka wapi tena? Kwa hiyo mimi ninaridhika.
Lakini kwa upande wa wananchi wengine wanasemaje, hasa mara baada ya kupewa fidia zao?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi leo imefanikiwa vizuri na stahiki yangu niliyotakiwa nimepewa, sina pingamizi yoyote, na namshukuru rais wetu kwa sababu anaendeleza maendeleo yetu wenyewe kwa kutengeneza standard gauge rail.
Na unaweza kutuambia eneo lako ilikuwa ni la namna gani, pengine kama ilikuwa ni mlima, kiwanja, ulikuwa ni pengine ni mto?
Eneo langu lilikuwa na mlima mkubwa sana. Tu serikali wameona hii mlima itatufaa kwa kutengenezea aggregates. Na vile vile kuna mazao vile vile serikali wameenda eneo ile na mazao yalikuwepo.
Mimi naona ni jambo jema kwa sababu ninaamini kupitia ujenzi huu maendeleo na mambo mengi yatafanyika. Itarahisisha usafiri, lakini itatengeneza fursa za kibiashara kati ya mkoa na mkoa, nchi na nchi. Kwa hiyo ninabariki zoezi hili, ni jema sana.
Mtazamaji, kwa upande wake mwenyekiti wa kitongoji cha Diola, kijiji cha Mikese mkoani humo, Abdalla Mkwayu, naye amezungumza haya kuhusu ujenzi wa reli hiyo.
Mradi huu kwa kweli wameupokea vizuri na hata walio wengi sana wamefurahika. Inawezekana kwamba itakuwa ni fursa kupata ajira wengine, labda sidhani kama kuna watu wengi, maana unajua kitu ambacho kinaleta manufaa, wengine wanaingiza mambo ya siasa kwa makusudi tu ili mradi kufurahisha nafsi zao, lakini si kwa maendeleo. Lakini kiujumla wananchi wangu, hata mimi mwenyewe nimeupokea vizuri sana na nimeufurahia sana mradi wa reli ya mwendo kasi.
Jenes Gabriel ni afisa ardhi na majengo kutoka shirika la reli nchini TRC. Yeye kwa upande wake ameyataja mambo ya msingi ambayo huzingatiwa wakati wa zoezi la utwaaji wa ardhi, hasa hatua za awali.
Jambo la kwanza, kuna mikutano ya uhamasishaji. Wananchi wanaelezwa kwamba serikali ina nia kutoa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa reli. Baada ya kufanya vikao vya uhamasishaji, tunaenda kutambua eneo husika ambalo litaathiriwa na reli itakapopita. Kwanza tulibezi zaidi kwenye tuta la reli litakapopita.
Ndio utoaji wa kwanza ulikuwepo, lakini kwa baadaye kunakuwa kutakufanyika utoaji pia wa sehemu za kuweka kempu, sehemu za machimbo na sehemu za station. Katika station kuna station kwa ajili ya abiria na pia kuna station kwa sub station kwa ajili ya umeme, nani ya kufufua umeme kwa ajili ya ujenzi wa reli. Yeah.
Asante mtazamaji wa TRC RELI TV. Hatimaye zoezi limekamilika katika kitongoji cha Diola, kijiji cha Mikese, mkoani Morogoro. Na hapa ndipo ambapo yale masuala mazima ya fidia kwa wale ambao wamepitiwa na ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa yakiwa yamekamilika kufanyika, ikiwa ni sehemu tu ya vijiji ambavyo vinatarajiwa kufikiwa zaidi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamepitiwa wanalipwa. Kwa niaba tu ya wote ambao wamefanikisha kukuletea habari hizi na matangazo haya, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC RELI TV.